Let's now head to Kwale County, where the number of new HIV infections has significantly decreased over the past 3 years, thanks to efforts by the government and non-governmental organizations. The Kenya Red Cross Society says that they have been targeting special interest groups to curb the spread of the virus.
Tumeadopt ama tumechukua new strategies kama PrEP kwa mfano, pre-exposure prophylaxis, na tumejaribu kuwashawishi yani waweze kutumia. Imekuwa vigumu mwanzo, lakini kwa sasa watu wamepata kuelewa, wameshawishika. Tunaona zile namba za wale wanatumia PrEP inaongezeka, na wakiendelea kutumia PrEP pia wanaendelea kupunguza uwezekano wa kuambukizwa.
Kama Needle and Syringe Program haingeanzwa hapa Diani, kusema kweli, zaidi ya hawa vijana wote ambao tunazungumzia 2,000 wote wangekuwa na virusi. Kwa hivyo hivi leo ninazungumza ni kwamba maambukizi katika ile cohort ama wale vijana ambao tumewafikia iko at 2%. Ni percentage ndogo sana. Na pia nikiongezea ni kwamba hawa vijana saizi wanafuatizia sana, wanameza dawa vizuri, na kama wanameza dawa vizuri, kama kijana anaweza kuwa, inamaanisha maambukizi kupitia kwa mtu mwingine pia itakuwa iko chini.
Pia tunaweza kufuatilia wamama ambao wanaishi na virusi na wana mimba na wameweza kujifungua ili waweze kujifungua watoto ambao hawana virusi. Tunawafuatilia hao watoto kwa muda wa miaka 2, 18 months, ili kuhakikisha hao watoto wajaambukizwa virusi vya ukimwi.
Moja, tumeangalia wale wako na zile risks. Risk mojawapo ni kama mtu mwenye akona partners wengi na hatumii condom vizuri. Pia mtu pia ambaye mwenye mwenzake pia ameathirika. So mambo kama hayo. So tumekuwa tukitumia mmoja analeta mwenzake, analeta mwenzake. Pia tumekuwa tukifunzana.
To Kisumu County, where a section of ODM members in that particular county have accused a fraction of ODM women leaders over their statements of endorsing Homa Bay governor, that is Gladys Wanga, as the deputy chair of the ODM party. Led by deputy chairperson of ODM in Kisumu, Seth